Mtazamaji, hizi ni taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Vurugu zilizuka katika mtaa wa Bondeni mjini Mombasa baada ya wafanyi biashara waliojawa na hasira kuwavamia maafisa watano wa polisi ambao walikuwa wamenasa shehena ya sukari ambayo ilikuwa ikipakuliwa kutoka lori moja. Vuta nikuvute iliibuka baada ya wafanyi biashara hao na raia kuwazuia polisi kunasa magunia yapatao 600 ya sukari na katika kipindi cha saa 6. Kwa mujibu wa stakabadhi ambazo KTN News imepata, shehena hiyo iliagizwa kutoka kaunti ya Homa Bay na haijafahamika ni kwa nini polisi walikuwa wakiinasa.
Tangu hii issue ya multi agency ya kupigana na sukari na vitu mbaya ianze, tumesumbuka sana. Hatujui kitu gani ni sheria, kitu gani si sheria. Sukari hii ambayo iko nyuma hapa tumenunua kutoka kwa Sukari Industries iliyoko Ndhiwa Town, Kisumu, area ya Nyanza Province. Imekuja leo asubuhi, tunateremsha, askari wamekuja. Tumewauliza shida ni nini, tumeonesha invoice, tumeonesha document ya Kenya Bureau of Standard na invoice ya sukari ile imetoka nayo Nyanza, na hii ni diamond mark ya Kenya Bureau of Standards. Kukuja hawataka kusikia lugha, wanasema hapana, sisi tutabeba sukari.
Kundi la mashirika ya kijamii sasa linawataka makamishna wa tume ya ardhi nchini NLC kujiuzulu mara moja kuhusiana na shutuma za ufisadi zinazokabili sekta ya ardhi nchini. Mashirika hayo yanadai kuwa yana ushahidi wa kutosha unaowahusisha makamishna hao na ufisadi na kutoa muda wa hadi tarehe 30 ya mwezi huu ili waondoke afisini, la sivyo wawasilishe ombi bungeni kuwaondoa kwa lazima.
We do think strongly that all commissioners who dealt with the matter of renewal of lease for Mombasa Cement should be investigated. We have got enormous complaints from members of the public about how conversations, deliberations, and conclusions were made on that matter. Similarly, we have two commissioners who dealt with the matter of Kakuzi Limited lease renewal. Then we also have a list of commissioners who were allocated houses in the National Housing Corporation scheme in Embakasi. We are writing to the individual commissioners, two in particular, on whom we have overwhelming evidence, and we are going to give them 30 days period, within which, if they choose to take the safe path of what we are calling dignified exit, we will not make this information public. If they don't, then this information will be given to a group of people who have approached us and are desirous of petitioning Parliament.
Some of the evidence has been put to the commission itself in the past. And some of the information that is being used by other agencies have been shared by the civil society.
These public officers and a section of staff members have continued to breach their mandate and caused a mockery of the very constitution that breathed life to their existence as an institution.
Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli na mbunge wa Muhoroni Onyango K'Oyoo wametoa wito kwa washikadau katika sekta ya sukari kutekeleza mipango ama mpango ya mpaka wa maeneo ya ukuzaji sukari kama njia mojawapo ya kuhakikisha sekta hiyo inajisimamia na kujiendeleza. Wakizungumza mjini Muhoroni wakati wa mazishi ya mwanaharakati mkongwe wa haki za wafanyikazi Raymond Odhuno, viongozi hao wamesema makampuni ya kibinafsi ya sukari yamekuwa yakinunua miwa kutoka kwa wakulima kwa bei ya chini.
The biggest challenge we have is with something called zoning. There is no order you will restore in the sugar industry. There is no order, no iota of order you will restore in the sugar industry. So long as we allow Asians to bring their big trucks from Awendo to come and pick sugarcane here and leave Chemelil without sugarcane. So long as we allow Kibos, which was built, that was the first time that the Sugar Regulation Act was betrayed. When Kibos was licensed, when we knew in the books, Miwani was still existing.
It was never allowed.
And the zoning must be there. Sisi ndio tumeumia wafanyikazi, watu wetu tumepoteza kazi. More than 100,000 jobs zimeenda. Ukiweka family za hao watu kwenda Miasi is a ghost town now. Kwenda Nzoia is a ghost town.
Kinara wa NASA Raila Odinga amesema ana imani kwa kamati ya uwiano kutekeleza maafikiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta. Wawili hao waliafikia kuweka tofauti zao za kisiasa kando ili kuwaleta Wakenya, wakibuni kamati ya watu 15 kuangazia maafikiano yao. Baadhi ya vigezo vya maafikiano hayo vikiwemo kukabiliana na ufisadi na suala la ukabila. Raila alizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la Friends Church Quakers kitongoji cha Maringo hapa jijini Nairobi.
Nikamwambia sisi tunaambia watu wetu tunaenda Canaan. Lakini tulipoingia kwa mto Jordan, tukaona kama kuna mamba kwa mto. Tukarudi nyuma tukasema tujenge madaraja. Jenga daraja ya kuvuka mto Jordan na kuingia wapi? Ndio sababu hii inaitwa Building Bridges Initiative. Kujenga daraja ya kuvuka mto Jordan kuingia Canaan. Na Canaan tumesema tunaingia sasa Wakenya wote, si wananasa peke yao. Hata wana Jubilee tunaingia nao pamoja Canaan.
I know you are busy with Uhuru cooking something. And I'm here to urge you to cook it very fast. Kwa sababu njaa itatuua. Unajua mimi najua nimefika Canaan. Lakini kile sijaona ni pale iko honey na maziwa. Nangoja hii maneno ya jikoni iharakishwe, nione pahali iko asali na maziwa, sivyo?
Wetangula na Mudavadi ni ndugu zako, waweke mahali mtembee pamoja, tunahitajiana.
Naibu wa Rais William Ruto ametoa wito kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akizungumza mjini Kakamega, Ruto amemtaka Raila pamoja na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kulipa deni la kisiasa wakati alipojitolea kuachia nafasi ya waziri mkuu na naibu waziri mkuu mnamo mwaka 2018 katika serikali ya mseto.
Mniombee hawa ndugu zangu wawili kwamba kwa sababu Ruto aliwaachia ile ya Prime Minister mkagawana. Sasa kwa sababu mimi nimekaribia, si mbali, imebaki tu hatua moja nifike. Hawa ndugu zangu wawili wakinisaidia, iko makosa? Iko makosa kweli? Sasa Musalia, tafadhali my friend, unajua saa zingine ni mzuri tukue wangwana. Na naomba kwa unyenyekevu, sisemi kwa lazima. Lakini mzuri niseme ama ni namna gani? Heri niseme, msiniambie siku ingine mbona ulikuwa na maneno na haukusema. Mimi nauliza nyinyi, mnaona hapo iko makosa kweli? Kwa sababu ile mimi niliwasaidia. Ule akakuwa prime minister, ule mwingine akakuwa deputy. Saa hii mimi ndio nimekaribia. Sasa wakiniunga mkono iko makosa? Sasa iko haja gani ya kuzungukana tena? Simu nisaidie tu nifike haraka hivi, alafu maneno. Mambo ndio hiyo. Tunakubaliana jameni. Na waomba jameni kwa unyenyekevu mniombee hawa ndugu zangu. Ni ndugu zangu wakubwa, lakini unajua kwa heshima si ni kuomba. Biblia inasema Mathayo 7 mstari ya 7. Ukiomba unapewa.
Kwingineko, kamati ya Seneti inayohusika na masuala ya uchukuzi, barabara na miundo mbinu mingine imeahidi kukwamua kitendawili cha vifo vya wanafunzi 10 kwenye ajali ya wiki mbili zilizopita barabara kuu ya Mwingi inayoelekea hapa jijini Nairobi. Wakiongozwa na mwenyekiti Kimani Wamatangi, alisema kwamba halmashauri ya barabara KURA sharti itoe majibu kwa kamati hiyo kuhusiana na kilichopelekea kwenye ajali hiyo. Wamatangi aliongezea kusema kwamba wizara husika ilitarajiwa kupeana ripoti yake siku ya Jumanne kutoa majibu kwa maswali mengi ambayo walioibua kuhusu ajali hiyo. Waliyazungumza hayo kwenye ziara yao ya uchunguzi wa barabara kaunti ya Kitui, ambapo waliahidi wahusika wakuu kuwa wataadhibiwa.
Just before the bridge.
I don't know of another section in this world of an international road with a bridge like this that does not have guardrails. I don't know of any. It's only this that I know of. Even smaller bridges on our way when we were coming, you find there are guardrails. There can never be an explanation as to why those guardrails were not put before the accident. There cannot be an explanation as to why today, around 2-3 weeks after the accident, we still don't have guardrails.
We shall not hesitate to take responsibility right into the hands of any person responsible. And you can take that to the bank. That if indeed, for example, that this bridge was supposed to have been done within a certain timeline by a contractor who did not do it, if probably having guardrails installed here is something that had been the part of that contract that should have been done and was not done, then we shall be taking responsibility to whom it belongs.
Kwingineko, kundi moja la viongozi wa jamii ya Wamasai wamemtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuanzisha uchunguzi dhidi ya hatua ya uharibifu wa ekari 2000 ya ardhi ukanda wa mashamba ya majani chai ya Nyayo katika msitu wa Mau ili kupisha mstari wa mpaka wa sehemu za Masai Mau na Olposimoru. Akizungumza na wanahabari huko Narok, mbunge wa Narok ya Kaskazini Moitalel Ole Kenta alisema kuwa kubuniwa kwa ukanda wa shamba la majani chai la Nyayo ni ubadhirifu na vile vile ni rushwa. Aliulizia watakaonufaika na mazao kutoka kwa msitu wa Mau ya kima cha shilingi bilioni 10 na upanuzi wa sehemu ya ardhi ya mwaka 2015 kwa mita 200 kwa 100 hadi ekari 7,000.
Miti ambayo imeuzwa inapungua milioni 5. Kwa hiyo ukifanya hiyo hesabu ni zaidi ya bilioni 10 ambayo imetokana kwa hiyo kuharibiwa kwa hiyo msituni. Tunataka kujua nani alichukua hiyo mali yote ya msituni, nani aliongeza mita 200 zaidi kwa kilomita 24. Tunataka hiyo kujua pesa ya hiyo mali yote, hiyo ni miti ya mbao ama makaa, na pia hiyo sandalwood ambayo ndio inatumiwa kwa marashi na ni ya pesa mingi sana. Tunataka kujua ni nani huyo amechukua, na tunataka kujua hiyo pesa iko wapi saa hii.
Kwingineko, Wakenya pamoja na viongozi wa kisiasa wametakiwa kuunga mkono juhudi dhidi ya ufisadi ambazo zinazoendeshwa kwa hivi sasa na Rais Uhuru Kenyatta. Askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Arthur Kitonga amesema kuwa mpango wa maridhiano ambao unaotekelezwa hivi sasa na Rais Kenyatta pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ni muhimu katika vita dhidi ya ufisadi nchini.
Hiyo ndio mara ya kwanza kuona opposition na the ruling party wakiunganisha mkono pamoja, na hiyo ni Mungu aliwaongoza kuweza kutangaza amani. Corruption ikiisha, utaona maskini wanaanza kupata chakula ya kula, utaona development inapanda katika kilele cha juu na jina la Kenya itapanda juu. Kwa hiyo mambo ya corruption nataka mjue ya kwamba inaambatana na maandiko matakatifu, haifai mbele ya Mungu. Na kwa hivyo tuende kwa njia ya amani, hata tukidina corruption. Hatutaki kuona watu wakishambuliana hapa na pale, kwa sababu haiambatani na maandiko. Tunataka kila mtu, ukijua kuna mahali ulikosea, tubu na fungua roho yako, na naamini ya kwamba kila jambo lote litaenda katika njia inayofaa, na tunaomba ili jambo hii iende katika njia ya kuelewana, na pia watu wasungumze. Ikiwa kuna mahali unaona hapaendi vizuri, zungumza tu kwa amani na ueleze viongozi na mkae chini muelewane. Ningependelea hata kuwe kuna kamati ya kuita watu na kuzungumza.
Kundi moja la vijana wanaoishi mitaani katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi limeanzisha mchakato wa kuyaaga maisha ya kurandaranda hususan mitaani kwa kujihusisha na kilimo cha kupanda mboga na biashara. Kwingineko, mwanamke mmoja anazuiliwa na polisi baada ya zaidi ya watoto 30 waliokuwa wakiishi katika kituo cha kuwalea watoto mtaani Kayole kutoweka.
Hawa ni vijana waishio mitaani huko Kayole. Tofauti na wenzao waombao fedha na chakula, kundi hili kwa jina Street Smart Organization liliamua kuichangamkia maisha ya kujitegemea. Ingawa wangali wanaishi mitaani, kila siku hao hukusanyika kwenye kipande hiki cha ardhi kwa shughuli mbalimbali. Japo hawajaasi maisha ya mitaani kabisa, wanayo matumaini kwamba siku moja kupitia juhudi na ufadhili kutoka kwa wahisani watauanza ukurasa mpya wa kujitegemea na kuyaasi kabisa maisha ya uraibu.
Tutafutiwe mahali ka nafasi kakubwa kidogo, tupanue shamba iko kubwa kidogo, ndio pia kwa wale wengine wenye pia wako willing kufanya na sisi, pia wapate nafasi ya kufanya na sisi na tu benefit sisi wote.
Lengo na matumaini yao ni kubadilika kama hao wenzao ambao licha ya kuishi maisha ya uhalifu wameigeuza mienendo yao. Tofauti na awali walipotegemea wizi, unyang'anyi na uhalifu, sasa wanajihusisha na michezo, kuosha magari na biashara ndogo ndogo.
Hao wengine wasikasirike. Pesa tukipata zingine bado tutaenda kwa volleyball, handball, social hall, bado tunajua kuna michezo inaendeleanga, lakini tunaanza pole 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 pole, lakini na njia yenye inafaa.
Kwingineko, wasimamizi wa makao ya watoto yatima ya Baraka iliyoko mtaani Kayole wanaomba msaada kutoka kwa wahisani ili kufanikisha juhudi zao za kukiimarisha kituo hicho. Mzigo mzito walionao ni kuwasafirisha baadhi ya watoto hadi taifa la Ureno wanakotarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya michezo ya kimataifa.
And not forgetting we have karate teams, which is going to Portugal next month. And the next month, but one, that is October 25th, they will be going to France. We are asking the community, all Good Samaritan, to come and support us.
Lengo la kituo hiki kilicho na watoto zaidi ya 200 ni kuziwezesha ndoto na maisha ya watoto mayatima ambao hadi kufikia sasa umeandikisha mafanikio makubwa maishani na mashindano mengine kama vile nyimbo, michezo na sarakasi.
We want to reform young people. We want to reform people who have not mothers and fathers, orphans who are not able to finish their school because of lack of school fees, accommodation, foodstuff, by telling them that there's hope.
Hatimaye kituo kimoja cha kuwalea watoto mtaani Kayole kimefungwa na mwanzilishi wake kutiwa mbaroni na polisi kufuatia madai ya kuwatesa na kuwadhulumu watoto hao.
Tulipeleka watoto wote Mama Lucy, hapo ndio watoto walianza ku open up wakituambia kwamba wanateswa. Hii kiboko ambayo nimeshika ndio huyu mtoto anachapwa nayo mpaka huku nyuma, na ni msichana, kumekatika. Daktari aliangalia akaona huku nyuma kwa chini ya matako imetandikwa, ameumia, kumekatika.
Inadaiwa kwamba mmiliki wa kituo cha watoto cha Destiny, Beryl Ahusama, amekuwa akiwatesa watoto hao kwa kuwachapa kiasi cha kuwaacha baadhi yao na majeraha mabaya. Na sasa zaidi ya watoto 30 hawajulikani waliko.
Kuja mtoto mmoja ambaye inasemekana ni miaka 3 ameabandoniwa kwa nyumba, majirani wanasema kwa mwaka moja hajaona nje. Huyo mtoto amechikunja kabisa, hawezi ongea, ametoa ulimi nje, ni kama mtoto ako na shida.
Mmiliki wa kituo hiki anaendelea kuzuiwa na polisi baada ya kunyimwa dhamana. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, kundi moja la wana mazingira kutoka katika kaunti ya Murang'a sasa linataka ule mradi wa mabilioni ya fedha wa kukusanya maji uzuiwe ama usimamishwe kwa sasa, wakidai kuwa kundi ama mradi huo huenda ukapelekea baadhi ya mito hususan mito mitatu katika maeneo hayo kukauka. Kundi hilo vilevile limesema kwamba mradi huo ambao ulikuwa unapeana maji kutoka katika maeneo hayo hadi katika sehemu za Nairobi na pia sehemu zingine huenda ikapelekea mito kama vile ule wa Maragwa, Irati na Gikigi kumradhi ikakauka. Mmojawapo wana mazingira ambaye kwa jina anajulikana kwa jina la Jimmy Kagoni kutoka katika lile kundi la Save Aberdares Rivers amesema kwamba wanakusanya ripoti yao maalum ili kupeana kuhusiana na mradi huo na hata uharibifu ambao utakaopatikana katika maeneo hayo.
Tafadhali msimamishe hiyo mtaro ya kupeleka maji Nairobi, ama Ndakaini, kwa sababu tumekuja kugundua ya kwamba sio maji ambayo yaliyofurika mnataka kuchukua, mnataka kuchukua hata ile maji ambayo tunatumia. Murang'a haina maji ya mfereji, hatujapata maji. Walituabilia bilioni 2.5 ya kuja kuweka maji na kujaribu kurainisha maneno ya maji katika kaunti ya Murang'a.
When the project was brought, they promised that that project is going to be tapping flood water only. So far, the project is 80% done at the upstream uptake. And unfortunately, the project has not been designed as it was said, it has not been implemented as it was designed, because it is not set to take the flood water. It is actually set to divert the entire river. So in a span of months, we won't have River Irati, we won't have River Gekeige, and we won't have River Maragua. All of them three. The tunnel that has been dug, and the images are out for the public to see, and the videos have been taken, is that the three rivers are going to be diverted completely.
Kwingineko huko katika kaunti ya Pokot ya Magharibi, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba viwavi vinaendelea kuzua hasara kubwa sana katika baadhi ya mashamba Pokot ya Magharibi, na ni kaunti ambayo inaendelea hivi sasa kujizatiti ili kuweza kukidhia ile mahitaji yanayohitajika hasa baada ya kuwepo kwa uhaba wa mahindi uliotokana na kiangazi kirefu katika maeneo hayo, na viwavi hivyo sasa vinaelezewa kwamba vinaweza kuleta hali hiyo ikazidi kuwa hatari zaidi. Wanaoathirika zaidi hapa ni wale wakulima wadogo wadogo ambao sana pia wana mchango wao katika hifadhi ya chakula sehemu ile.
Hii madudu inatusumbua sana. Tunachukua omo, changa, pilipili ili atusaidie kidogo. Sasa tunaomba sana atutafutie dawa ya dudu.
Kulima tumepata shida sana kwa wadudu, mpaka saa hii hatujui vile tutaendelea. Imetuharibia mahindi kwa muda sana, na tumejaribu kutumia tumetumia omo na mchanga na pilipili.
Mashamba yetu mwaka huu iko afadhali kidogo kuliko mwaka jana, sababu mwaka jana viwavi ilivamia, hakuna ile mahindi unaona kwa shamba mpaka chini inakuwa nyekundu, lakini sasa mwaka huu imejitokeza tu vile mnaona shamba imekuliwa, na tunajaribu kukabiliana na hii wadudu. Tunatumia mchanga kuweka juu ya mimea.
Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambako serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Kilifi wameanzisha mradi wa pamoja ambao utakaopelekea kuleta sura mpya hususan katika fukwe ya Malindi ile ambayo hivi sasa inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha. Haya yote ni katika kuleta ile sura ambayo itakuwa itasalia pale na vile vile kuvutia watalii katika maeneo yale. Hii ni kupitia ujenzi wa ukuta wa kima cha mamilioni ya fedha utakaokuwa na urefu wa kilomita 7 hivi kama sijakosea katika fukwe za Malindi, na umeanza katika maeneo ya Sabaki pale ambapo kuna mto hadi katika maeneo mengine ya Malindi.
We had come up with a design for the same place, so we want to sort of reconcile the two designs. And before they are ready for implementation, we will take them for public participation so that the public also will have an opportunity to input on the design, leave alone on the social impact. So it's a process, but as a county, we realize if we don't ring fence any seed money that is will for the initial startup of this project, we thought it was going to delay. And therefore, as a county, we Put in some money to start the project, but certainly the project will not start until the community is fully involved through public participation.
Today we are building synergy, and through the Ministry of Urban Development, PS Charles Hinga here is going to spearhead as a team leader, and the governor will give us their team. In the next 2 months, we give them deadline. We want to have a bankable document that we will share through the Blue Economy Conference, as well as, I'm glad also, Governor Kingi has allocated 65 million shillings this financial year to start that project, and we will give it a phase, and then we will allocate that money for that development. The national government, through the Ministry of Tourism, will put money in the next financial year, 2019-2020, when the designs are complete and concluded. But that is a priority.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada na kamilisha taarifa ambazo tumeweza kuandalia alasiri hii kwenye mbiu ya KTN. Hata hivyo, katika sehemu yetu ya pili kwenye mbiu ya KTN tunaletea ama tunarejelea yale makala ya Wako Wapi, ambako mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo alipata fursa ya kumhoji mwanamuziki kutoka nchi jirani hapa ya Tanzania kwa jina la Upendo Nkone. Huyu ni mwanamuziki ama msanii kutoka maeneo yale, atatujuza mengi zaidi, lakini naomba tuwasiliane na wewe tena mtazamaji wangu mpendwa kuanzia saa 1 kamili ambapo nitakuwa na taarifa kamili za KTN leo wikendi. Endelea kuwa nasi.